Hivyo niseme tena kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wakazi wa Nakuru Town East Constituency na kwa niaba ya Kenya nzima na Nakuru County, tuna wish ndugu yetu the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, tunakutakia mema katika uchaguzi ambao utakuwa siku ya Jumamosi kule Addis Ababa. Tumesema tutakuombea dua, tutasema maombi, tutakuombea na tutasema rozari. Mwenyezi Mungu akubariki, uchaguliwe kama mwenyekiti wa African Union Commission. Miaka 2.5 kabla uchaguzi tumeanza chembe chembe za kuweka maneno na kuweka ni kama tunafanya uchaguzi siku. Tafadhalini tumpatie rais na serikali yake nafasi ya kutoa na ku implement zile vitu ambazo walipromise wa Kenya, alafu raia wata make a decision. Watu wanasema one term president, sijui one term nini. Hii yote haina, it is neither here nor there. Uamuzi ni wa mwananchi, uamuzi ni wa Kenya. Kuna wengi ambaye labda, na nitasema haikuwa rahisi kwa Mwai Kibaki miaka yake ya kwanza, haikuwa rahisi kwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais katika, mimi nawaambia na nyinyi wenyewe mtakuwa katika nchi hii baada ya miaka hii miwili, kulingana na ile kazi Rais William Samoei Ruto atakuwa amefanya, Wakenya gladly wataweza kumpatia nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mara ya pili kwa sababu ya utendaji kazi wake. Kwa sasa hivi unajua watu wanaosema, na hiyo ni kawaida, ya kwamba kuna mambo mengi ambayo imefanyika katika nchi yetu, lakini mimi nikiulizwa Kenya pahali ilipo tulipotoka in 2022, the only person who would be able to fix the problems za nchi hii ni Rais William Samoei Ruto, na apatiwe tu nafasi, and I can assure you in the coming 2 years you will be able to see what I'm saying, alafu nyinyi wa Kenya mtaamua. Kwa sisi tutaendelea kumpatia nafasi, kumpatia support yeye ile vitu ambaye alipromise wa Kenya aweze kama mambo ya housing projects ziletwe hata hapa kwetu, kama mambo ya the economic zone kama ile ameweka kule Naivasha, aje tumalize hiyo itaweze kupatia watu wetu wa ajira. Kaunti yetu imeshikana na watu wa Egerton University, twende tuweke aggregation hapo pale, na utaona mambo gani itafanyika baada ya saa hii. Kwa kweli ukiangalia uchumi pahali tulikuwa sio pahali tupo, uchumi umebadilika, imekuwa nzuri kidogo. Ni vile tu sasa imebakisha element moja tu sasa ya kuanza kuweka hela katika mifuko ya Wakenya, na hapo ndio rais anaelekea. Tutazidi kumwombea, tumpatie bajeti pia atakapoleta bajeti ambaye tunaanza wiki ijayo, bajeti ya mwaka ya 2025 2026 ambaye iko na mambo mengi walipitisha katika cabinet. Tunaingoja iletwe tuangalie, ndio tuanze kuangalia ni maendeleo gani ambaye ameweka katika awamu hii ya mwaka wa tatu wa mwisho katika awamu yake.